Titi Morris ni founder and CEO wa Katty Collection. Kwa hiyo niko kwenye industry ya fashion Tanzania. Mimi ni mhasibu by professional, lakini toka nimeingia kwenye fani hii ya mavazi ni miaka 10 sasa hivi toka nimeingia. Labda ukiniambia kwa nini nimeamua kuingia huko, ni kitu ambacho nilikuwa napenda na nilikuwa ninamwangalia zaidi mama yangu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajipenda na alikuwa anapenda sana kuvaa yeye African vitenge and what. Kwa ndo maana na mimi nilipoamua kuingia kwenye fani hii nilibase zaidi kwenye African na taya vitenge, the kanga, yani uhalisia zaidi wa Mtanzania au Mwafrika. Vinauana kwa sababu yes, unaweza ukasoma lakini ukaamua kufanya kitu kingine. Lakini kwa mimi kazi ambayo nafanya, yes, bado mhasibu anatakiwa. Mhasibu anaweza akaingia popote. Kwa hiyo tu nime change tu kutoka huku, nime add kitu kingine ambacho kiko chini yangu na nakifanya mimi mwenyewe. Mimi kwa sababu ni miaka 10, kwa nilipoanza kidogo watu walikuwa wanashangaa, unakuwaje unatoka kwenye kazi ya benki afu unakwenda kwenye kazi ya kujiajiri mwenyewe. Kwa kidogo watu walikuwa wanaichukulia why, kwa nini? Lakini sasa hivi dunia imebadilika. Dunia imebadilika, kwa hiyo mtu unakuta anaweza akawa amesomea ukandarasi lakini akaenda kufanya kazi ya marketing. Kwa hiyo cha muhimu at least unakuwa umesoma, kwa obvious IQ yako itakuwa ni kubwa kuliko ambaye mtu hajasoma. Kwa hiyo chochote ambacho unataka kufanya, yes, bado unaweza kufanya kwa sababu dunia imebadilika. Kwa hiyo unaweza ukasomea hivi, lakini unaangalia opportunity iko wapi. Wapi wewe unapoweza kufanya kazi. Kwa unaweza ukasomea kitu fulani, afu umekaa unatafuta kazi, miaka 2 hujapata kazi. Utakaa tu unasubiria kupata kazi wakati unaona kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukaekeza ukafanya kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona imekuwa ni kawaida. Kwanza yani nakifurahia ninachokifanya. Cha pili pia ni unakutana na watu wengi, unajifunza vitu vingi. Na cha tatu nasema naweza kujivunia miaka 10 ambayo nimefanya hii kazi. Mwaka huu nimeweza kuwa mshindi wa kuwa mbunifu wa mwaka 2021 kupitia jukwaa la Swahili Fashion Week. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Kwa hiyo miaka 10 umeweza kufanya kazi na jamii wakaona mchango wako, wakaona unaingiaje hapo kwenye jamii, kwa sababu ni ushindi ambao unakuwa nominated and then watu wanakupigia kura mpaka unafika hivyo. Kwa hiyo sasa ukiangalia Tanzania kuna wabunifu wangapi wengi, lakini mpaka wewe wakakuona kwanza tu ile ukawa nominated tayari ni mshindi, na ukawa nominated mpaka ukafika kilele cha kuchukua huo ushindi. Kwa hiyo for me ni faraja kusema kweli. Yes. Mimi simlengi exactly, yani sijasema mimi nitakuwa nawavalisha labda viongozi tu au wasanii tu au si masuperstar. Mimi na deal na watu wote kuanzia wa chini mpaka wa juu. Kwa hiyo nafanya kazi na watu wote, wa chini, masuperstar, viongozi. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona anaweza akaja kufanya kazi na mimi, mimi huwa namkaribisha mtu yoyote. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema sijauzwa na labda superstar au na kiongozi, kwa sababu watu wote mimi ambaye anaona anaweza kuja kufanya kazi na mimi, yes, anakuja kufanya kazi na mimi.
Lakini pia kuna kati ya wateja wako kuna labda mtu ambaye hukutegemea, lakini kutokana na ubora wa kazi sokoni ukajikuta kwamba amevaa bidhaa yako.
Ya, kwa sababu pia unapata, kwa sababu na Instagram account ya social media ambayo nimejibrand, inatumika jina la ofisi yangu. Kwa ile unajua pia inaonyesha kwa huyu mtu yuko serious, kwa sababu yes, amejibrand kitu fulani na account yake iko kitu fulani. Kwa watu wengi wanaiona. Kwa hiyo pia nakuwa wanapata wateja ambao hatujuani, labda ni wa nje. Kwa hiyo wanaingia kwenye huko social media, wataona, watavaa kazi yangu, na mtu anakuta anavaa kazi yangu ameipenda. Kwa hiyo anapoiposti na yeye kwenye page yake, kwa hiyo Atasema kuwa hii nguo nimeipata mahali fulani. Kwa means hata watu wake yeye watakwenda kuangalia huyu ni nani ambaye amemvalisha hivyo. Yes, nimepata bahati ya kuwavalisha wanamuziki, musician kama kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize, pia nimeweza kupata bahati. Kina Lulu Diva, kina Wolper, yani wote hao nimeweza pia walishai kuvaa kazi zangu. Viongozi kina Ummy Mwalimu, naona na viongozi wengine wote tayari wameweza kuweza kuvaa nguo zangu, kina Mama Salma Kikwete. Kwa hiyo pia viongozi wanavaa na watu wa kawaida wote wote pia, yes, wameweza kuvaa kazi zangu mimi.
Hongera sana.
Asante.
Labda unaweza ukakumbuka labda mziki labda wa Diamond ambao alicheza akiwa amevaa vazi lako labda.
Yes, nakumbuka kwa sababu walikuwa wana project ya mziki, video ile ya Salome. Kwa hiyo yale mavazi walikuwa ni ya Kiafrika. Kwa hiyo yale mavazi ambayo ndo niliweza kuwavalisha mimi, lakini kwenye upande wa wanaume, kwa yale manguo waliovaa nini, yani yes. Hiyo ndo ambayo nakumbuka niliweza kuwavalisha. Toka nimeanza kufanya hii kazi, unajua kuna mwingine anakuwa anabadilika. Leo mara kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya. Lakini mimi toka nimeanza kufanya kazi yangu, nilijikita zaidi kwenye African attire au kwenye African print, kitu kama yes, nachanganya na vitu vingine, lakini zaidi najulikana kwa mitindo ya Kiafrika zaidi. Na kwenye hiyo mitindo ya Kiafrika nacheza na watu wote, watoto wa katikati mpaka watu wazima, na jinsia zote za kike na za kiume. Na pia na huwa nashiriki kwenye matamasha mengine ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sio Tanzania tu wananijua, kwa hata nje ya Tanzania nikipata hiyo opportunity ya kwenda kuonyesha kazi zangu huwa naenda. Kwa hiyo watu wananijua kwa hivyo, na nimejibrand kwa watu wanaijua brand yangu. Kwa hiyo nadhani wameona nastahili kwa sasa hivi kupata hicho nilichokipata.